Nani ambaye kampangia hasa anampangia cha kuposti Harmonize? Maana amesema kuna watu wanamfuatilia, anajiona familia afu anaanza kumpangia cha kuposti. Nani huyo?
Si hao hao akina Bili Kubanga, hao hao akina Mr. Pimbi hao. Si ndio hao machawa basi mtemu. Yaani unakuwa naye mtu, si ndio bana? Mnakula pamoja, mnaishi pamoja, afu ghafla tu mwenzako anafunga breki za mbele. Wewe unamchukuliaje huyo mtu?
Kumbe ni wao kawalenga.
Ni masnichi tu, wako kibao tu mitandaoni, wengine kuna maredio makubwa huko, sasa hivi ndo kidogo anaita shobo shobo, akina Almando shakonda sana kipindi, sasa hivi ndo kidogo anakuja kwenye mfumo, kwa sababu mimi nishaimba naye sana. Yaani Almando mpaka amekuja kwenye mfumo wa Konde Gang, mimi nishaluka naye sana.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu kile kipindi ambacho yeye anakaa pale, mimi nikikaa pale mimi nachukua viewers kuliko hata yeye.
Ndio.
Ushasoma? Kwa sababu ana power, sawa bana? Yaani ana zile engo, kwa sababu na muziki yule haujui. Unasoma sijui? Yule muziki amekuja kuujua kina Harmonize, kina Alikiba.
Ndio.
Sawa bana? Si muziki tunaojua, muziki wa Bongo Flava au hiti tunasikiza Kongo huko blaza. Sawa bana? Ndio akina Majani wanaopromote muziki wa Bongo Flava. You know what I'm saying? Au sio bana? Sisi tunaelewa hizo engo. Lakini sasa hivi namuona kidogo ameingia kwenye mfumo, anaongea vizuri, anamfagilia tajiri, sijui anakuokota, sielewi. Lakini mwisho wa siku waandishi wengi wote ambao walikuwa wanaongea vitu vya ajabu wako kwetu na wamejua kabisa kwamba kumbe Harmonize tulikuwa tunamsema bure.
Alafu hicho kitu nimekiona sana. Kuna baadhi tunaona hata mtaani kuna baadhi ya marafiki zetu walikuwa kumwambia vitu vya Harmonize hakuelewi kabisa.
Hakuelewi kabisa.
Unakuta ni shabiki wa Diamond Dam.
Kabisa.
Lakini sasa hivi nashangaa kuna baadhi ya watu sasa hivi unaona kabisa wanamsifia Harmonize.
Anakuambia wameshakubali kwamba kumbe udogo tulikuwa tunamsema bure, kumbe udogo anajua kuandika, anajua muziki. Unasoma sio?
Ndio.
Yaani yoyote wameshakubali, sio wewe tu. Mimi na mjomba wangu, sawa bana, yuko Uchafuni. Anafanya kazi.
Ndio.
Na wana group lao kule. Sawa bana. Na washikaji zangu ambao mimi nakaa nao kila siku tunapiga soda, tunabadilishana mawazo. Kwamba Dingano, uongo dhambi. Sawa bana. Yaani mnyonge mnyongeni. Oya, huyu tajiri wako tunajua kuimba. Yaani huyu mwamba tumemnyoshea mikono juu.
Harmonize huyu.
Yes, kwa sababu hata huyu wa kwetu huyu haonyeshi uwezo. Kila siku anamwacha mwanya dogo na nyimbo zake anazoimba mshikaji wetu hazieleweki Mwambino. Lakini kwa nini Harmonize kila siku anatupa funzo kwa sisi ambao tulikuwa tunamchukia na sasa hivi tunamfagilia? Si maskani usiku tuna radio chetu hivi. Sawa bana? Pale nikikaa mimi ukipiga nyimbo ambazo mimi sizihitaji unaondoka. Pale ni Harmonize tu. Na Harmonize mwenyewe ni magoma ya maana. Sio ngoma ngoma mwimbia mpenzi wake Kajala huko, a a. Tunataka yale magoma ya maisha ndio tunasikiliza. Diamond vile vile tunataka magoma ya maisha ndio tunasikiliza. Sawa? Sababu redio ya kwangu, kila kitu cha kwangu. Unipangilie kama una simu yako, we, lakini nakwambia ngoma za fulani fulani, hapa hatutaki singeli, hapa hatutaki sijui nini, hapa tunataka magoma ya huu muda huu usiku ya kuliwazana, kufikiria kesho tunaenda kufanya kitu gani.
Tumeona kweli umesema hapo kuna Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kutouch kila angle. Ukiangalia hizi ngoma tatu kuna mapiano, maana kuna vibe hapo. Umeona eh? Alafu kuna vibe ya kwenye club kama ndio hivyo nimekwambia kuna mapiano. Alafu kuna nini nyingine ile na amemshirikisha Mbosso, ile inaitwa Leo, si ndio?
Leo.
Ukiangalia hapo tena kuna hisia fulani tena utaziona pale. Umeona za mapenzi au sio? Tukija kwenye hii nyingine ya 6 round nayo unaona kuna mabadiliko tena mengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kubadilika badilika sana. Nadhani hicho kitu kinamweka Harmonize katika hali fulani hivi.
Ubunifu, ukiwa mbunifu lazima utoboe. Maana yake kitu ambacho tumekiangalia leo basi hatutapata ladha ile ile kesho. Kesho tutapata ladha nyingine, kesho kutwa ladha nyingine, kesho kutwa ladha nyingine.
Ndio.
Ndio muziki unavyotaka. Nyimbo tatu zile lakini zote zina ubunifu tofauti, ladha tofauti tofauti, vionjo tofauti tofauti, beat, ala pamoja na instrument tofauti tofauti. Kwa hiyo ukisikia leo huwezi kusikia vitu ambavyo vipo kwenye Wewe Uko Wapi.
Ndio.
Na ukisikiza Wewe Uko Wapi huwezi kuvisikia vitu ambavyo viko kwa leo. Na ukisikiza leo basi huwezi kuvisikia kwenye 6 round. Mbona tofauti wa?
Ndio.
Ladha tofauti, beat tofauti, ala tofauti, instrument tofauti. Unasoma sijui?
Yeah.
Mwamba anapanda, anashuka, anakuja. Anapanda, anashuka, anakuja. Kwangu mimi burudani simdai.
Tumeona kuna baadhi ya wasanii wanajaribu kustick, kutulia. Kwa mfano unamwona kuna msanii mwingine anaimba mapiano karibia mwezi. Kuna atabadilisha labda ataimba nyimbo za bongo karibia siku fulani. Lakini Harmonize ni mtu ambaye ana change, anabadilika badilika. Yaani hawezi kustick sehemu moja kwa muda mrefu.
Na muziki bila kuchange huwezi kutoboa.
Ndio.
Sasa kila siku watu watazoea ladha zako zile zile.
Ndio.
Si ndio?
Lazima uwe na ladha tofauti tofauti. Sawa bana.
Ndio.
Leo nakuja na sukari, leo kidogo nakuja na chumvi, leo ndimu kidogo. Unajua zile sio kila siku wali maharage, wali maharage.
Ndio.
Sio kweli, lazima ubadilike. Hata kwenye mlo tu tumeshauriwa kabisa hiyo. Mlo wenyewe tunataka tubadilike kila siku. Sio ugali tu, leo ugali, leo labda wiki ugali, leo wali, leo nini kama hivi ndizi nini nini, matunda matunda, majuisi majuisi. Kwa hiyo hata mziki vivyo sio, yani kila kitu kwenye maisha kama hakina ubunifu na kama hakiwezi kubadilika, huwezi kufaulu.
Ndio.
Maana yake akili ya leo utukiamka nayo leo tofauti na akili ambayo utaamka nayo kesho. Sasa kama utaamka na akili ya leo na ya kesho hiyo ya kesho kutwa hiyo, maana yake wewe utakuwa hauna mawazo hasi, hauna mawazo chanya. Maana kila siku mawazo yako ni yale yale. Sawa bana? Na ndio maana watu wanatafuta management, sawa bana, watu wenye IQ, au sio bana, wakushauri, au sio bana, kuna wale wana saikolojia sijui, yani maana yake wanakufanya utoke kule uliko, wanakuleta kwenye ubinadamu. Sawa? Kwa hiyo sio kwa wasanii tu, hadi kwenye maisha vile vile.
Ndio.
Usivyobadilika badilika, si ndio bana, wakujua ni nani, basi uweze kutoboa. Unaelewa?
Kwa lazima uchange
Kwa hiyo lazima uchange. Na ndio maana nikakwambiaje, kuna baadhi ya wasanii nyimbo zao kila siku ni zile zile, ni nga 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 nga, leo nga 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 nga, kesho nga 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 nga.
mavibe tu.
Huwezi kufika kimataifa. Huwezi. Hit song haziwezi kukupeleka huko. Kuna ngoma ambazo nataka zikupeleke kimataifa.
Kwa hicho kinawakwamisha wasanii wengi hapa Tanzania.
Wasanii wengi sana, na ndo wa kwanza Marioo. Kila siku nyimbo zake hizo hizo. Habadilikagi. Lakini kwa mara mwisho naogopa nini sijui nini, inyanya sijui nini, magoma fulani vya mezi nini yale. Ndio ambayo mashabiki Marioo wamempokea. Haya, Chino amekuja na mangwangwangwang na ikabadilika kama Chino. Sababu Marioo kambadilisha Chino. Akawa anaimba magoma kukimbiza nini mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa yale magoma ni mazuri, tutacheza, tutaenjoy. Lakini hicho kitu ambacho wewe unakidai kwenye hizo ngoma hakiwezi kukupa kitu chochote.
Huwezi kupata.
Huwezi kupata. Kwa hiyo Harmonize, big up, au sio bana?
Ndio.
Yes. Tumeushuhudia uwezo wako kwa mara ya tatu tena. Mara ya kwanza tupigia ngoma mbili, Taubeba na ngoma moja hivi zikatoka zote. Mara ya pili ukatupigia nyimbo tatu tena, DX na Waniwezi zikaondoka. Leo hii umekuja kututhibitishia kwamba wewe ni kichwa la muda wote, sasa yote una uwezo wa kutoa magoma na yakaondoka. Shout out sana Harmonize.
Shout out kwa Harmonize.
Sana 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 sana.
Tuna appreciate kwa alichokifanya.
Aendelee kufanya hivi, na naamini kwa hizi ngoma tatu tulizoziona hizi alivyokuja kuleta vurugu fujo hizi.
Ndio.
Hebu imagine hiyo albamu itakuwaje? Yaani kama 6 around iko vile. Wewe uko wapi iko vile. Leo iko vile. Hivi hiyo albamu hiyo itakuwa na maajabu ya aina gani? Mimi naamini albamu itakuwa bora, itakuwa na maajabu mengi na mimi naamini albamu itakuwa bora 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 kuliko albamu zake zote alizotoa. Au itakuwa bora bora kuliko albamu zao zote Bongo Flava alizotoa.
Ndio.
Wewe nisikilize mimi. Haiwezekani hizi dharau hizi.